Mwali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona Tanasha ameweza kuweka ua katika upande wa Insta story yake, na tunajiuliza kwamba ili ua anamaanisha nini, na tunaona baada ya ua akaweza kumweka NJ. Hii inamaanisha kwamba Naseeb Junior kwa namna moja ama nyingine ni kwamba alikuwa pamoja na mama yake na walikuwa pamoja wanapata pengine msosi na vitu vingine something like that. Lakini tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Tanasha Donna Oketch aliweza kuposti ua hili. Sasa bwana, kwa wale wataalamu wa mambo kama hapa Mtoto Media, inasemekana kwamba hilo ua Tanasha Donna Oketch amelipata bwana kutoka kwa Diamond Platnumz, na kwa namna moja ama nyingine Simba ameweza kumpelekea zawadi ya maua. Tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona mambo yanazidi kuwa mazuri upande wa Tanasha Donna Oketch. Tunaona maisha yanaenda vizuri kwake. Pengine tunaona Diamond alivyopanchi kwenye ile sherehe ambayo ilionekana kutokea pale Mlimani City. Kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa ni kwamba alikuwa anacheza na akili za watu wengine, wanahisi pengine labda pengine Simba akawa atamvuta Zuchu na kumfanya kama mke, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza sana na wengi walikuwa wanaogopa kwa sababu tunaona timu zao zitakuwa katika hali gani. Kwa mfano timu Zari, ukiona kwamba akiona Diamond akiwa ameoa Zuchu, kwake yeye itakuwaje? Lakini pia Tanasha akiona Diamond ameoa, je kwake itakuwaje? Kwa hiyo hayo mambo yote Diamond inaonekana kama aliyaona, na kwa namna moja ama nyingine aliweza kupunch, na inasemekana kwamba kuna ua ambalo Tanasha ameweza kupewa. Sasa tunajiuliza hilo ua ambalo tunaliona kupitia Insta story yake alikuwa ni nani ambaye ameweza kumpelekea? Kwa sababu mimi wakati na capture hiyo video na ilikuwa mishale fulani hivi ya usiku sana, ambapo Diamond Platnumz kwa namna moja, yani Tanasha Donna Oketch alikuwa amerekodi hilo ua na vitu kama hivyo. Kwa tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kaza kupokea ua ambalo ni rose. Unajua katika kipindi hiki cha wapendanao tunaona kabisa kwamba watu wamekuwa wakiwapa wapenzi wao zawadi ya maua, kwa mfano ua la rose ambalo kwa namna moja ama nyingine linaashiria upendo baina ya watu wawili, na upendo huo maana yake ni kwamba mtu anapokupa ua maana yake ni kwamba inaashiria kabisa kwamba amekupenda na pia amekujali na pia amekuthamini na pia anakufikiria sana. Kwa hiyo pengine inawezekana Simba akawa anacheza karata tatu na watu hawajui ni karata gani ambayo imeweza kuichukua sasa hivi. Na kutokana na watu kuona kwamba kilichotokea pale Mlimani City ilikuwa ni kama ni event au tunaweza kusema ni concert ambayo Wasafi waliandaa, ilikuwa tu inajaribu kumpaisha Zuchu na kumfanya kuwa mtu mkubwa sana, au sio? Na tunaona wasanii wenzake kama Mbosso aliweza kutumbuiza pamoja Simba naye pia aliweza kuwepo pale. Kwa hiyo tunaona kabisa ni kitu kizuri zaidi kwamba Zuchu kupewa nafasi kubwa sana na Wasafi na kuwa mkubwa pale. Lakini sasa kwa upande wa pili ni kwamba familia imemkataa. Kwa hiyo sasa hivi inawezekana Simba lile ua ambalo naliona kwenye Insta story ya Tanasha Donna Oketch anaweza akawa amemtumia Tanasha Donna Oketch ili aweze kuenjoy kidogo maisha, lakini pia aweze ku have fun, au sio? Aweze ku have fun na kwa namna moja ama nyingine iweze kumsaidia kuweza kupunguza stress na vitu kama hivyo, kwa sababu tunaona Zari huko kachanganyikiwa, unaambiwa kwamba ameamua sasa kutoka na mwanaume mwingine, ili hii yote tu ni kwa ajili tu ya kuweza kushindana na Diamond, kwamba kwa kuwa yuko na Zuchu basi mimi ninatoka na huyu mshikaji naenda kwa jina la JK Chopa. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa humble na pia ameonekana kutotetereka. Nilikwambia kabisa kwamba ndoa haitakuwepo. Tanasha ataolewa. Tanasha ndio hivyo kashapokea ua kutoka kwa Simba, kwa sababu Simba unaambiwa kwamba baada ya kutoka pale Mlimani City ni kwamba kila mtu akachukua njia yake. Kila mtu akachukua njia yake, na inawezekana kabisa kwamba Simba alienda kulala kivyake na Zuchu kivyake. Nilipata taarifa kwamba walienda kulala sehemu moja kwenye hoteli, lakini unaambiwa kwamba haikuwa hivyo, bali Simba alichukua time yake na Zuchu akachukua time yake.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Diamond na Zuchu hakuna mahusiano. It was scripted, ilikuwa ni issue ambayo wengi wamekuwa wakiipaisha, lakini ukiangalia kwa umakini zaidi, ukitumia common sense na pia ukifuatilia pa habari za Mtoto Media, utaona kabisa mimi nakataa, nasema kwamba Zuchu haiwezekani kwa sababu itakuja kuleta madhara makubwa sana endapo atakuwa na mahusiano na Diamond. Kwanza kabisa tunaambiwa kwamba Mama Dangote ameweza kumpa onyo kali Zuchu, na inawezekana kabisa kwamba endapo angeweza kuforce Diamond pengine kuwa na Zuchu, maisha ya Zuchu angekuwa mashakani, na kwa namna moja ama nyingine angeweza kutengwa na familia ya Diamond. Kwa hiyo kukubali kutengwa na familia kisa Zuchu haiwezekani. Kwa hiyo inawezekana angeweza kupigwa matukio afu mwisho wa siku akaachwa kama alivyo kwa Hamisa, Tanasha na Zari. Unaona, kwa hiyo hicho kitu kilikuwa hakipo. Kwa hiyo kutokana na jinsi mambo yalivyozidi kwenda, tukaona Simba akaweza kudondosha pale ua kwa mtoto mzuri, mtoto mrembo kabisa Tanasha Donna Oketch, na baada ya hapo tutakuja kushuhudia au sio, tutakuja kushuhudia kuona kwamba pengine Simba anaweza kawiwa jambo kwa namna moja ama nyingine, anaweza akaingia katika kabati lake na kuvaa suti na kuelekea pale 254 na kuweza kurejea kwa Tanasha, Kwa hiyo unaambiwa kwamba hizi zote ni triki ambazo Wasafi zinatumia akili kwa namna moja ama nyingine. Ni kwamba Diamond kwa vyovyote vile ni kwamba Tanasha Donna Oketch kwa jinsi mambo yanavyozidi kwenda, unaambiwa kwamba inawezekana wakarudiana, asilimia zipo sana, yani asilimia zipo sana, kwa sababu tunaona kwa upande wa Zari huku tunaona kidogo kama mzee baba amejaribu kugusa, ameona kabisa nyota tayari ishafifia tayari, nyota tayari ishaanza kuzima, mashabiki washaanza kujigawa, kila mtu anachagua mtu wake kumshabikia, tofauti na kipindi kile Zari alikuwa ni wa moto kwelikweli, tofauti na kipindi hiki. Na tunaambiwa kwamba Zari ana trend kwa sababu ya Simba. Sasa kama ana trend bila Simba inakuwa hiyo sio trend, hiyo anajitafutia mwenyewe. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kuna umuhimu wa maisha, umuhimu wa uwepo wa Diamond kwa Zari. Lakini sasa tunaona kwa Tanasha Donna Oketch wala yeye hahitaji umuhimu. Yeye tu ni kujiposition vizuri kwa sababu yeye ndo upcoming artist na watu macho yote wanamwangalia yeye. Kwa vyovyote vile ni kwamba yeye chochote atakachokifanya basi watu wata respect na pia watachukulia kama as fan kwamba huyu ni mtu wetu inabidi tumshabikie na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona zawadi kama hizo ameweza kuonyesha mwenyewe. Yaani sio maneno yangu, unaona kabisa kwenye Insta story ameweza kushow kabisa pale kuna maua ya rose, na baada ya hapo akaweka Naseeb Junior. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba it's all good, au sio? It's all good. Na Tanasha Donna Oketch ameweza ku receive zawadi hiyo. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.